Sasa tuzamie masuala ya siasa. Kiongozi wa chama cha Maendeleo Chap Chap Alfred Mutua ametaka eneo la Mlima Kenya wasijihusishe na viongozi ambao nia yao ni kuwagawanya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea mjini Nyeri, Mutua ambaye pia ni gavana wa Machakos alisema siasa za mgawanyiko ni tishio la maendeleo na viongozi wote wanapaswa kuhubiri umoja na mshikamano wa taifa.
Wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameonywa dhidi ya kufuata wanasiasa ambao wanaleta siasa za machafuko. Akiongea mjini Nyeri wakati wa ziara ya kutangamana na wakazi, kiongozi wa chama cha Maendeleo Chap Chap Alfred Mutua aliwakosoa viongozi ambao wanajaribu kujipatia umaarufu kwa kugawanya Wakenya.
Na sasa watu wa Mount Kenya naona mnatawanyika, na wale wanaowatawanya hata hawajatoka hapa Mount Kenya. Mnapewa sumu na wengine na mnaimeza, mmefungua midomo. Tunaona ya kwamba pengine mmeona ya kwamba you feel like you've been in power for so long, you are taking it for granted. Jambo ambalo sio nzuri. Nyinyi ndio mashujaa ambao mlipigania uhuru na wengine. Mnapaswa kuwa mkiungana pamoja, mkiwa na viongozi wenyu, mnashikana mkono, sio kutenganwa ama kutenganishwa na viongozi wengine ambao hata hawajatoka katika eneo lenu. Mnajimaliza nyinyi wenyewe and the rest of Kenya tunawaangalia tu.
Mutua alisema iwapo Wakenya watampa fursa mwaka 2022 atashughulikia swala la kubuni nafasi za ajira kwa vijana ambao wameendelea kutumiwa vibaya na wanasiasa wakati wa uchaguzi.
Kwa hivyo wakati umefika wa kusema ya kwamba lazima tuwe na muungano wa siasa ambao unalete maisha bora. Mimi nimekuja kuambia wananchi ni jukumu letu viongozi kurudishia wananchi mkono, ndio maisha yaweze kuendelea na mbele, ndio tuweze kuchunga hali ya maisha.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.